Binti wa Yesu, wimbo huu ulifikiria nini mpaka ukauimba wimbo huu na kuinulia macho?
Mimi kwa ukweli niliona mimi hakuna mwingine wa kuinulia macho ila ni Mungu tu peke yake. Niliimba huo mwimbo kwa sababu ya matendo ambayo nilikuwa nimeyaona tangu wakati niliolewa nikapata mume. Na kwanza kabla sijaolewa nilikuwa binti, nikapata magonjwa makubwa. Sana nikapata ugonjwa wa kifua kikuu. Kifua kikuu kama unakaa unafanya mabega kuenda juu, unainua mabega kuenda juu, ndio unajisikia kwamba unakaa vizuri, yaani mwili wote inakuja karibu, unajua kupumua. Lakini wakati hiyo nikapata na magonjwa hayo wa kifua kikuu, nikawa napata wanaume wakuja kunichumbia kipindi nilifikia hamuli ya kuolewa, wanaambiwa kwamba huyu ana ugonjwa wa kifua kikuu, sio mzima kabisa. Wanarudi alacha, nikaacha nikapata mwanaume ambaye alikuwa na mke mmoja, ana watoto wawili, akanichumbia, nikawa mwanamke wa pili. Nikaenda kwake nikakaa, akanikuta nikiwa na ugonjwa wa kifua kikuu kweli. Halafu mara ya pili nikakosa watoto, sikuzaa kwake hata safari moja. Sasa maneno magonjwa ikawa mawili kwake, na yeye akakasirika sana, akasema kumbe nimeoa mtu mgonjwa, kesho anaweza kufa. Kumbe ni mgonjwa kabisa, ng'ombe zangu zile nilioa naye zinapita bure. Akanifanyia vituko nyingi mno na mke wake mwenzangu ambao alikuwa anamuoa. Na huyo wakati huo alikuwa mtu hapangi uzazi. Mwanamke anaweza kuzaa kwa miezi 6 anapata mimba mwingine. Tena mwaka mmoja anapata mimba mwingine. Anazaa kwa mwaka mara mbili. Akaona kwamba ana watoto na mimi sina mtoto hata. Akanisarau. Hakuweza kunichukua kama mke wake. Akaona hapa ana watoto wa kiume, ana wa kike. Huyo mwanamke alizaa watoto wa kike 6 na watoto wa kiume 6, wote 12. Na mimi sina mtoto. Akasema mimi kabisa hapa ni ng'ombe zangu zinapita bure. Na huyu ni mgonjwa wa kifua kikuu, kesho anaweza kufa. Akanifukuza. Ndio nikaondoka kwake. Nikaenda nikakaa mahali pengine, nikasema hata kama mimi nafia huko nife tu. Lakini Mungu akanisaidia, sikuweza kufa. Wakati nilimpata Mungu nikaokoka, nikaombea ugonjwa wa kifua kikuu ukaisha, ikabaki miguu hii na unaona vile mimi natembea. Natembea na hii miguu bwana.
Hebu tembea tuone nikuone.
Wacha nitembee. Wacha nikwambie ugonjwa ni mbaya kama unagonjeka na umeolewa na mtu. Kuna watu wanaenda kutembea kabisa, hawana sita. Mtu anawacha mume wake tu, anaenda kutembea kwa sababu yeye mzima, ana watoto, ana wakike wa kiume, lakini anaenda kutembea. Wana miguu sasa ikaanza kutembea.
Sawa.
Mume anaona miguu natembea na chechemea, miguu hapa kwenye magoti nimegonjwa. Akaona sasa huyu kweli atanisaidia kazi gani? Wakati mwingine kifua kinanipana. Akasema hiyo ugonjwa hukuja naye kwangu, ulitoka naye kwenu, ulikuja naye kwenu, hukupata kwangu. Tena kuzaa ulikuja na haukuzaa watoto. Saa ingine ulirogwa kwenu kule. Ulirogwa kule kwenu, ulirogwa. Kwenu kwenu kule walikoroga.
Sawa.
Enda wakutafute. Wakutafute kwenu. Sasa mimi nikaanza kukaa, nikaanza kufikiria. Ndio nikaondoka kwake. Nikaenda. Nikasema hata kama nafia mahali popote nipo tu. Nitafanyeje? Nikaondoka wanangu. Ndio nikaenda nikampata Yesu. Nikaokoka. Mungu akanisaidia nikapona ile kifua kikuu. Hata kama mimi nachechemea miguu nalala vizuri. Zamani kwa mimi silali. Naamka usiku mimi nakaa usiku kucha. Mwanaume akija ananiambia enda ulete maji nioge kwa sababu ugonjwa ni wa kwenu kule. Nabeba ndoo kifua kinakuwa hivi nataka kufua. Nabeba ndoo ya maji. Nije nikapige. Kutoa pumzi peke yake na fikiria unaweza kupasuka paa. Ugonjwa wa kifua kikuu ni mbaya na ugonjwa wa kuanguka kifafa. Magonjwa kama unaye magonjwa hiyo haupendwi. Haupendwi. Sasa ndio maana nikaacha nikaokoka nikamjua Yesu. Ndio maana mimi nahimiza watu kwamba ukiona wewe uko na sita, kimbilia Yesu. Kama nilienda zamani kwa Mungu huyo hata niolewe nipate mume, ningezaa watoto wengi tu. Lakini mimi nilipuuzia nikaona kwamba wacha nikae peke yangu vile mimi nakaa nimezeeka nikiwa hivyo, lakini Mungu ananitetea.
Sawa. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa wimbo. Tuone imba kidogo.
Basi nikaanza kuimbia Mungu sasa.
Kwa nikaanza kuimbia Mungu, Mungu na kuinulia macho, na kuinulia macho. Nikaona hiyo mwimbo inanifaa kwa sababu hakuna mwingine wa kuinulia macho. Naimba hivi.
Amen.
Nakuinulia macho yangu Bwana, nakuinulia macho yangu Bwana, nakuinulia macho yangu Bwana, nakuinulia macho yangu Bwana. Alafu nasema mimi kweli mimi nilitengwa, mume wangu alinifukuza, nikakosa pa kwenda. Mume wangu alinifukuza, nikakosa pa kwenda. Mashakani nililala, nikajichukulia kamba, nikataka kujinyonga, nikasikia sauti kutoka kwa Mungu, akasema, mwanangu, ondoka uende, nami nitakubariki mwanangu. Kwa ukweli nilikuja kufikia wakati nikaenda nikakaa mahali pengine, nikaanza kufikiria. Nikachukua kamba nikaenda nikakaa naye. Nikasema kweli siwacha nijiue. Kwa nini nipate tabu? Mama akaniacha, baba akaniacha, sina ndugu. Kweli nilisikia sauti kwamba usijinyonge, mimi niko pamoja nao. Nikaondoka pale nilikuwa nikikaa.
Okay. Amen.